Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutoka katika kiwanda cha comedy nchini Tanzania, kuna vijana wengi ambao wanapiga harakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipaji vyao vinanyanyuka na wanaweza kupata salary kwa ajili ya kuendesha maisha yao. We got Dullvan, aje mzee?
Poa mzee.
Kama kaa full umetupia kinoma noma.
Yeah, poa sana. Hey, Mnyamwezi, comedian Mnyamwezi East Africa.
Au sio? Nikaona so case mwanangu nikutafuta tuweze kupiga story. Dullvan, now time una kama mwaka hivi, yes, kwenye industry ya comedy ambapo unafanya vizuri of course. Una character tatu. Kuna character ambayo nakuona nayo ya Mama Chogo, kuna ya Chogo, then kuna hii character ya Dullvan. Unapata ugumu gani kwenye kuzicheza hizi?
Ugumu haupo sana kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya sana. Kwa hiyo kitu ukiwa nakifanya sana kidogo ugumu labda mwanzo, ila kwa sasa hivi hapa nilipofikia ni rahisi tu. Yeah.
Ni msanii gani wa comedy ambaye anakupa changamoto sana?
Mimi huwaga naangalia yani huwaga si sijui hata nisemaje, yani sijui hamna. Ya hamna.
Yaani hakuna kabisa. Kuna Jaymondi, kuna Idris Sultani, kuna Uswegede, kuna nani wengi mbona.
Hamna. Mimi natamani ama nina ndoto za kuwa mkubwa kabisa kwenye comedy yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao nawaangalia labda nije kuwa siku moja kama wao ama zaidi yao, kama kina Joti, wakina Mpoki, ndo watu ambao na kwa hapa kwetu na watazama wao sana kwa hapa nyumbani. Yeah.
Kipindi una haso, ulishawahi kumtafuta msanii mkubwa wa comedy maybe ukaomba akusaidie kwa ajili ya kukufikisha sehemu fulani na akakukazia?
Mimi kiukweli huwaga sipendagi sana kumshirikisha mtu kwenye kitu ambacho najua hiki ni changu mimi. Kwa sababu sometimes anakuwa anakukazia, labda anakuwa anasema kila mtu ana principle zake. Yaani kwa nini nifanye na wewe? Aya, una kipaji. Je, nikifanya mimi kazi yangu itakusogeza vipi? Pia hayo maswali kabla wewe mwenyewe kumfuata mtu lazima ujiulize kichwani. Kwa hiyo huwaga siekagi asilimia nyingi kwenda kumfuata mtu kama mimi nakuwa sina kitu cha kufanya. Kwa hiyo lazima nifanye kwanza kazi ionekane, alafu yeye anitafute mimi. Au hata nikimtafuta kuna kuwa na uwezekano mzuri wa yeye kutaka kufanya kitu na mimi.
Mbali na comedy nikadokezewa kwamba Dullvan ana uwezo mzuri sana wa kutangaza, anatangaza vizuri sana. Of course nikajaribu kurudi nyuma kidogo, nakumbuka ulikuwa unatangaza kwenye kituo fulani hivi cha media hapa. Vipi, imesha wapi?
Nilikuwa nafanya field nadhani Uhuru Radio, lakini vile vile nilikuwa nasoma DSJ pale Dar es Salaam School of Journalism. Nitarudi kidogo harakati harakati za hapa na pale, lakini nitarudi chuo kwa sababu pia napenda kuwa mtangazaji, napenda niwe na vitu vingi kama vile Chris Brown anacheza basketball, anachola. Kwa hiyo ukiwa na package ya vitu vingi hufi njaa. Yeah.
Napiga story na mwanangu Danzo ananiambia, bana Dullvan kuna bonge la project yani hilo ameliandaa linakuja soon. Nikasema bana, nikionana naye kitu cha kwanza lazima nipige naye story hicho. Project gani?
Kuna project inaitwa BAdBoyz. Nadhani mitandaoni ishazagaa, nimepost, watu wengi wameona, watu wengi wamesifia, simu zimekuwa nyingi, kila mtu anataka awepo. Project inaitwa BAdBoyz. BAdBoyz ni vijana wawili ambao wana matukio, ni mastaa, wanafahamika, wanapendwa sana, lakini wanatumia ule umaarufu wao kufanya vitu viovu kwenye jamii. Kwa hiyo ni washikaji fulani wawili, nipo mimi na Othman Jaidi almaarufu kama Patrick Kanumba, wengi wanapendaga kumuita hivyo. Ya, kwa hiyo tupo mule tunafanya maajabu mengi. Mara ya kwanza ile project ilibidi iitwe Superstars, lakini tukaona tukiita Superstars itakuwa imetubana sana. Kwa hiyo nikabadilisha jina nikasema iitwe BAdBoyz. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunakuja nacho, ni kikali sana.
Ni kitu ambacho pia nilitakiwa nikuulize, yani nilikuwa napanga kukuuliza. So far ukaribu wako na Patrick ukoje? Patrick nimemuona. Patrick njoo bwana. Patrick sogea huko mwanangu. Uko smart, uko smart mzee baba. Imani aje?
Kama kawa bro.
Kama kaa.
Yeah.
Ukaribu wako na Dullvan ukoje?
Ukaribu ni kama watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, marafiki ambao tupo kama ndugu sasa. Yeah.
Mlijua najuana vipi?
Of course alikuwa anafanya kitu kizuri, nilikuwa nafanya kitu kizuri. Alikuwa ni shabiki yangu kabla yeye hajatoka. Unajua mimi nimekuwa shabiki yake baada ya kutoka. Kwa hiyo tumekutana katika harakati hizi hizi. Yeah.
So wewe na Dullvan nani ambaye alimuinspire mwenzake?
Kwa kuwa mimi ndo nimeanza, sawa.
Hebu angalia huko. Kwa kuwa mimi ndio nimeanza, sijasema nimemuinspire, ila kwa sababu nilianza katika umri mdogo, naye ameanza katika umri mdogo, kwa hiyo alipoona ana kitu aliamini kwamba anaweza akafanya kitu kama mimi nilivyowezeshwa kufanya kitu. Yeah.
Dullvan, unaonaje Patrick haja kuinspire?
Kiukweli Patrick nilikuwa namwangalia sana na nilikuwa na wish siku moja nije kufanya naye kazi. Nilikuwa na wish sana kwa sababu ni mtu ambaye vijana wengi tu ambao tulikuwa wadogo enzi zile, yeye anaigiza na marehemu Kanumba, wengi tulikuwa tunatamani, yani useme tu uongo, wengi ambao tulikuwa tunamuangalia tulikuwa wengi tunatamani. Kwa hiyo ni kijana ambaye mimi nilikuwa na wish siku moja hata awe mshikaji wangu. Yeah. Kwa hiyo na pia alivyokuja kuwa mshikaji wangu nikasema tusiwe tuna ushikaji wa kukaa story bata, twende kwenye event nini, inakuwa sio nzuri. Lazima ushikaji wetu tuutumie pia kibiashara, kwa sababu yana brand, mimi na brand. Kwa hiyo tutumie kibiashara, itakuwa vizuri zaidi, tutengeneze hela. Yeah.
Okay, na Jennifer kwenye project yupo?
Tunawish kwenye episode za mbele awepo, tunatamani. Anaweza akawa hata moja ya wadogo wa kaka zake Bad Boyz, yani akawa mdogo wetu wa kike.
Kwa hiyo ipo tayari.
Kwa kuna matukio mengi pia tutamwandalia, alafu tutataka tufanye naye.
Inaruka lini na kupitia wapi?
Itaruka YouTube na nadhani Ijumaa hii itarushwa YouTube. Kwa hiyo kikubwa ni watu kusubscribe, link, kubonyeza link ambazo zipo pale kwenye biography zetu, kwenye Othman Jaidi 1, Dullvan, waweze kusubscribe ili Ijumaa itakapodondoka basi wawe wa kwanza kuitazama. Ni balaa ambalo halijawahi kutokea.
Sema na Watanzania.
Yaani kwamba ndo nasema nao kwamba ni balaa ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo msubscribe. Yani hata kama kuna kusubscribe mara 10, wewe subscribe, kwa sababu ni balaa ambalo very unique. Yani kibongo bongo hamna. Kibongo bongo hamna. Balaa litadondoka, nyi wenyewe mtajionea. Kuna vitu unique sana ambavyo wabongo hawakuwahi kuvigusia. Si dharau labda walivyokuwa wanafanya ni vibaya, ila wao hawajawahi kuvigusia. Yeah.
Wape karakta ya Chogo.
Mama. Mama, mimi nataka 1000 nikaeke movie kwenye flash. 1000 hiyo vipi? Wewe ni serikali inakataa hapa mambo ya kuingiza movie kwenye flash. Mwana haramu we. Yeah.
Bwana ni Dullvan, karakta ya Duli.
Usimtulize. No, mimi ni mtu mwingine. Sisi mastaa, sisi tunafahamika. Alafu huwezi kutuletea hizo big mambo ya ajabu. Wewe tupe nguo, sisi tunakupiga tangazo au vipi? Tulia, usinitulize. Yeah, kwa hiyo kuna slogan inaitwa usinitulize humo ndani, balaa. Yeah.
Shukrani sana.
Shukran pia.
Naitwa Othman Jaidi, almaarufu kama Patrick. Ya, ni bad boy mmoja hivi ya, kwa jina la Ochu kwenye hiyo project mpya, au sio bwana? Support yenu tunayohitaji sana. Ya, kila kitu kiko vizuri, tunaamini kila tulichokipanga kinaenda vizuri kama support yenu ikiendelea kuwepo kati ya sisi na mdogo wangu Abdalla. Jina lake Abdalla. Ila tu yani, yeah. Kwa hiyo tunashukuru sana mapokezi yenu mazuri katika kazi zetu, tunashukuru na tunaendelea kuwaburudisha kila tunavyoweza.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.